Uende ukaone.
Humu kuna nyayo. Twende nikaone.
Ah, wewe nenda tukiingia tu chumba cha mbele pale.
Twende na wewe nikahakikishe.
Hamna, mimi nakaa huku huku, nitakuelekeza, wewe nenda.
Nisipoziona.
Usiuende utaziona.
Nisipoziona kufanyaje?
Nikate kibao.
Sawa.
Yaani watu wapishi ukiwaambia. Wewe nenda tu.
Yaani huyu. Wewe. Mbona sizioni?
Zipo hapo chumbani hapo, angalia tu chumba cha pili hapo.
Wewe muongo eh?
Zipo hapo chini yote, angalia hapo.
Njoo tuone wote.
Eh?
Njoo tuangalie.
Ah, siji mimi.
Hapo ulisema sipoziona nifanyaje? Nasubiri nje huko huko.
Odi. Odi mwanangu.
Karibu.
Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu kae hapa.
Asante. Ah. Hali ndio hii. Chaku. Chaku mwanangu. Chaku. Hivi amekuwaje? Ilikuwaje kwanza?
Nakuja huko huko.
Ah. Pia hapa nakuambia. Asi watana katalia nini? Zipo.
Una si vibao?
Ah, usinasi tu nikakuonyesha.
Yaani wewe twende sasa.
Mimi nakwambia zipo, sasa mbona unabishia? Pia unakuwa mbishi wewe. Mimi nakwambia zipo humu.
Ziko wapi sasa?
Ngoja kwanza. Si huku.
Si hapa mbona mimi sioni?
Zilikuwa hapa.
Nipe basi maji mpenzi wangu.
Alafu nisha kukataza kuniambia hayo maneno ya mpenzi wangu, sawa? Ukitaka mpenzi mfate mjini, uje naye huku kambini.
Sasa ishi.
Na kuchotea tu kwa sababu huna fedha.
Lakini si wote wamoja.
Kwa hiyo
Tunajiongeza mwenyewe tu.
nijiongeze, kwani mimi redio ambao?
Ziko wapi mbona sizioni?
Ha?
Alafu wewe usilete maluelo yako.
Maluelo jana kati nimekwambia zilikuwa hapa.
Ulisema sipoziona nifanyaje? Inamisha mgongo.
Hamna, nani kasema wewe? Mimi nimeona. Sasa utanibishia vipi? Wakati mimi nimeona vizuri mwenyewe.
Ulisema sipoona nifanyaje?
Ah.
Sema mwenyewe.
Unipiga kibao lakini wewe bosi ulienda wewe umeona mwenyewe.
Inamisha mgongo. Inamisha.
Lakini asikiliza. Mimi kwa sababu mimi nimeziona kweli kwa sababu ai! Itakuwa wenge ni.
Kwa kweli mamangu, mimi sijui kwa sababu mimi nilikuwa ndani, mume wangu akaja kuniita. Natoka nje nakuta ile kijana wako ndio huyo kaanguka chini. Mimi na huyo kaka ndio kumbeba tukamleta hapa nyumbani. Kwa mimi sijui kawaje.
Mwanangu. Tu mwenyewe anapumua kwa mbali.
Huko huko kuna kampani yote ile tulionayo kwanza.
Wewe unataka company? Nimekwambia ukitaka company mjini uje naye huku kambini.
Chota basi twende.
Ha? Umekanyaga yule mdudu? Mungu wangu.
Kwa sababu nimesikia kabisa yani sauti ya mtoto. Alafu nimeona kabisa nyayo na zina damu. Si watu wanakuja na mimba zao wanazaa humu.
Mwenyekiti alisema hivi huku kuna mdudu ukimkanyaga unapotea.
Ngoja nikamwangalie mtoto kwanza.
Mbona majanga yamekuwa mengi?
Hamna. Mdudu, naomba usife. Sijakusudia kukanyaga mimi. Sijakusudia kabisa kukanyaga mimi. Mwenyezi Mungu naomba urudishie uhai wewe mdudu. Mwenyezi Mungu. Jeni. Jeni.
Kila ukiongea hata muelewi. Kwa sababu nimeambia mimi nimeona.
Jeni, mimi nakufa hivi. Naomba ukaende nyumbani mwambie mama tayari. Mimi nimeshaondoka. Ya naomba uzidi kumwangalia.
Nyamaza, we ni mwanaume usilie. Haupotei. Wenda mwenyekiti alitudanganya. Nyamaza. We ni mwanaume usilie.
Jeni, naomba tu kimwambie. Mwangalie mama, tambua pia nakupenda. Naomba tu ukamlinde mama yangu.
Tuondoke basi, haufi.
Jeni.
Mimi basi naondoka. Ninaenda kama wewe hutaki kwenda.
Jeni, usiniache, Jeni, Jeni. Jeni, Jeni, Jeni.
Sisi tunaondoka hivi. Natoka naenda kutafuta dawa. Lete dawa nijaribu kumpa. Mwanangu, twende tukatafute dawa hiyo tulete tumpe.
Ah, twende.
Jeni, usiniache. Jeni, bado nipende wewe.
Niachie basi mimi niondoke.
Kwenda kupenda sana Jeni. Jeni. Kwani mimi nimekosea nini Mwenyezi Mungu?
Nyie vipi?
Lakini mimi nimekosea nini jamani?
Kwani kuna nini? Wewe vipi kwani?
Ha?
Mwanya nini?
Humu ndani.
Kuna nini?
Mimi si nimekwambia wewe kula vitu mwafuka kataa. Sasa nimekuta maiti kabisa, mfungo wa pipi. Wewe.
Yaani wewe pengine muongo yule.
Mimi.
Ndio.
Nendeni. Nendeni.
Wewe mbona unataka kutupasua vichwa wewe?
Kika kitu kimoja mimi sandi nyinyi nendeni.
Twende tukaone wote.
Ah, sandi.
Unajua nini? Wewe hapa si muda mrefu ametudanganyia kwamba kule kuna nyayo. Nikampiga kofi, sasa hivi nitakupiga gongo, niende nikaangalie.
Nenda.
Twende.
Twende tukaangalie.
Ole wako. Twende.
Mimi sandi nyinyi nendeni tu.
Twende.
Ah.
Twende tukaone.
Wewe vipi wewe? Wewe unaumwa?
Wachi.
Eh?
Tulia.
Sasa tulia vipi? Eh bwana, nitakukata makofi.
Kama
Niachie bwana. Wewe sio na sisi.
tulia. Yaani kama nikupotea tupotee wote.
Sasa tumekumba.
Mdudu, mdudu, mdudu.
Eh?
Kama nikupotea tupotee wote tu.
Hebu niachie bwana wewe, wewe unaumwa.
Sitaki.
Huyu jamaa vipi huyu? Niachie hapo siani ya.
Tulia. Kama nikupotea tupotee wote tu.
Kia Mungu, yani mpaka najuta.
Mdudu huyu.
Niachie wewe.
Mdudu, mdudu, mdudu. Yaani
Mungu gani? Unajua mimi sio masia yako juu. Shangazi vipi tena daje?
Wewe nikupiga, inamisha mgongo. Inamisha mgongo wewe.
Ah, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Mimi nikwambia wapo humu ndani.
Umezidi uongo.
Mimi.
Tulia basi.
Kila siku unatuchezea akili.
Wewe niachie basi na wewe.
tulia.
Kila siku unatudanganya wewe.
Hamna. Basi nisameni, nisameni.
Utaua watu.
Nisameni basi, basi nimekosa.
Niachie basi.
Mbandike kwanza.
Lakini mimi hapa mimi siamini, tunaona wenyewe tukaone, afu ndo mnipige. Sasa ndo mnipige.
Tusipovikuta.
Twende.
Wewe niachie. Na nikiona wewe niachie wewe nitakushutu wewe.
Nakufa na wewe.
Twende basi.
Au umeona wewe sasa kanishika. Wewe vipi wewe kama nikuibia wewe? Sasa jamani mbona mnipika mimi kama mwizi? Twendeni hapo mtakuja kuona leo. Mimi
Yaani wewe.
Haya, twende.
Niacheni basi.
Mimi sikuachie.
Atuonyeshe.
Niachieni basi nionyeshe sasa nitakuwa hivi hivi.
Mimi sikuachie, mimi nipotee.
Eh? Pesa yangu nitakuzingua niachie.
Mimi nipotee.
Sasa mimi nitaonyesha vipi katika nishika?
Mwachie mwenzio atuonyeshe.
Basi mimi namwachia. Kama nikupotea basi nipotee na wewe.
Basi nishike.
Ehe, naomba utuonyeshe.
Ah, pesa sasa niangalie.
Nakupiga gongo la kichwa sasa hivi.
Pesa sasa nikuonyesheni.
Usitutanie.
Alikuwa hapa.
Wewe.
Alikuwa hapa kweli.
Inama.
Sasa mbona haonekani?
Inama.
Mimi nataka kukwambia kwa sababu alikuwa hapa.
Mbona hamna kitu hapa?
Eh?
Umezoea kutuchezea.
Au wewe mchawi ni?
Hamna, sasa nyinyi mmeniamini alikuwa hapa.
Wapi sasa kikwa? Wewe.
Ilikuwa hapa, sasa nitaweza kuwadanganya?
Inama.
Eh?
Huyu ni wa kupigwa.
Hamna. Basi sikilizeni, sikilizeni, sikilizeni.
Wewe.
Nipende sababu yote lakini sio kupigwa.
Hivi huyu kijana hadi anazimia anataja mbuzi wa Enjo, mbuzi wa Enjo. Hivi huyo mbuzi ni mtu au ni mbuzi? Na kama ni mtu, basi atakuwa mtu wa muhimu sana kwake. Na kama ni mbuzi, tinamfanya hadi azimie. Na Mwenyezi Mungu msaidie.
Nipende basi hiyo adhabu kweli.
Mpe adhabu.
Sasa nikwambiaje?
Eh?
Twende ukapike ugali. Tupikie ugali tule.
Ah, kumbe ugali nitatoa kitu.
Na uive.
Sawa. Lakini kama ajabu haya. Sasa hapa kabisa.
Na mimi zako nitakuja kukupasua nipate kesi. Yaani sikuulizi na kuvizia na kupiga gongo la kichwa. Uzimie.
Si kweli mimi nakwambia ni kweli lakini wewe mnielewi.
Unatuchezea akili. Kasonge ugali huko.
Twende. Vipi kwani? Alafu hamjaniambia, niambieni basi kwani kumetokea nini? Eh?
Wewe bosi vipi?
Alikanyaga mdudu kule mtoni, yule mdudu mwenyekiti aliyosema kwamba ukimkanyaga unapotea.
Hey!
Utafanyaje sasa?
Kwa sababu unapotea.
Pole.
Hodi. Hodi.
Karibu.
Karibu.
Ah, mke wangu.
Mlango, karibu.
Habari ya mgonjwa anaendelea?
Mgonjwa baba yake sio nzuri.
Aha.
Karibu.
Asante, naweza nikamwona.
Karibu.
Asante.
Bema,
Vipi hali ya maendeleo ya mgonjwa?
hali ya mgonjwa bado kama unavyoiona.
Hakuna tofauti yoyote ya kule nyumbani na hapa?
Tangu tunafika hapa, ila anashirizia kuzimia, akawa anataja mbuzi wa Angel, mbuzi wa Angel. Kwani mbuzi wa Angel ni mbuzi gani?
Mke wangu wao watakuwa labda aliibiana mbuzi hawa.
Sasa kama waliibiana mbuzi ndo kila saa mbuzi wa Angel, au alikuwa mbuzi wa mchumba wake?
Sasa mke wangu, unajua nyumbani kuna matatizo pia, tena mazito. Nyumbani hali ni tete. Hebu tuzungumze pembeni hayo.
Haya.
Da.
Sasa sikilizeni. Mimi nimchukue niende na kwa mwenyekiti Sangeni, mwenyekiti dake anajua yule mdudu kwa sababu yeye ndo anatuambia.
Sasa kwambia, subiri aende naye huyo.
Ha?
Eh. Wewe umesahau na adhabu yako ya kupika ugali. Pole mwaya.
Wewe acha nimpeleke mimi.
Pole mwaya. Nenda mwaya, pole.
Tusonge ugali.
Unataka bwana.
Mbona hivi matatizo? Nenda kusonga ugali.
Mbona nuksi wewe?
Alafu wewe kiasi kudanganya danganya.
Mama, nimekutoa ndani nikulete hapa nje nikueleze habari zilizoko nyumbani.
Mume wangu. Habari gani tena mume wangu?
Sio shwari nyumbani, habari sio nzuri, hali ni tete mke wangu, ni tete.
Unasikitika nini?
Sasa ndio unasimamia kama niko jela.
Yaani leo nataka utoe kitu adhabu itendee haki.
Hali ni mbaya. Mama, mzimu umerudi tena. Mzimu umerudi tena
Umerudi tena?
kwa nguvu kubwa. Tena kuna uwezekano vifo vikaongezeka kijijini hapo kuliko hata mwanzo.
Oh.
Umerudi kwa nguvu kubwa.
Mama, sasa inakuwaje?
Sasa unachonga kama niko jela.
Basi mimi ukiniambia usikusimamie, basi ndio napata sifa na kusimamia. Na moto uwashe vizuri hapo.
Vitu yeye hata hamna sasa.
Humu umeangalia nguo vyombo?
Humu hamna.
Na umo.
Ah. Ya. Ya.
Mwanangu, sasa acha mimi nirudi nyumbani nikafate dawa.
Naam mama.
Inatakiwa aina hizi tatu.
Tatu.
Nyumbani kuna aina hizi mbili.
Mbili.
Kwa hiyo we ufate. Kuimonga si unaikumbuka?
Naikumbuka mama. Soga unanitumaga mara kwa mara ile dawa.
Ile inayopatikana mtoni kule.
Naijua.
Haya, nenda ufanye haraka mwanangu. Fuata hiyo nkuimonga, ulete tuchanganye, tumpe huyo mgonjwa. Sawa mwanangu? Labda Mwenyezi Mungu atatusaidia mwanangu.
Sawa mama. Haya.
Haya mwanangu.
Kwani kijiji.
Kwa hiyo nimekufuata hapa, uwage hapa, uje nyumbani tujipange, tuondoke tuende kijijini kwenu.
Kijijini?
Kuna kijana ametoka kule kambini kule, kaja anakimbia mpaka nyumbani, kaingia ndani moja kwa moja. Sasa sielewi yule mzimu atakuwa amekuja naye amemwacha ndani, sijui yeye. Kwa hiyo nikuombe mama, Twende tukakae huko mpaka hali itakapotulia.
Mume wangu mimi nilikwambia.
Sio muda wa kulaumiana mama.
Sasa mume wangu mimi sio kutoka hapa kwa sababu gani? Kuna kijana watu humo ndani anaumwa.
Mimi nikakuchukulie maji, nikuandalie kabisa. Tena hata maji unatakiwa uende ukachukue mwenyewe, ila basi una bahati nakuandalia. Sikiliza nikwambie sasa. Mimi niko ndani napumzika. Mbona umeitikia kwa unyonge?
Eh, sasa unataka nikupeleke?
Haya, na visa visa vyako.
Mimi mtunzi hapo ndani. Ngoja tolee kitu kibichi hapo.
Da. Da. Huko kuna jua. Kalale kule. Ya kule mkangu kachukua banga. Nalalia. Sijui nichukue hili godoro utajua wenyewe. Da.
Si watakuja wenye mtu?
Tamwachie peke yake. Natakiwa wenyewe waje na wakabidhi mtoto wao.
Sawa, sasa wakija jitahidi ufanye haraka mno ufike nyumbani. Wewe ukichelewa hapa mimi nachukua mtoto naondoka.